Hizi nimesema hakuna haja ya kusoma gazeti. Juu kila siku ukinunua gazeti, headline iko pale ni kama wewe hutaki mema nchi yako. Hii Kenya ikisambaratika, kwani kuna watu wengine Kenya yako ndio itaachwa ikiwa imesimama? Kwani tuko na Kenya mbili? Si ni moja? Hata wewe ambao unatakia hii serikali mabaya, Kenya ikisambaratika, sisi zote tutaumia pale ndani. Si ndio hiyo? Jamani, tukue na moyo na utu ya kutakia mema nchi yetu kwanza. Hiyo opposition inatuletea nini? Mdomo tupu peke yake. Hapa Embu, hapa mahali tuko kwa sasa, soko kubwa ya milioni 950 million imejengwa hapa. Stadium yetu ilikarabatiwa ikakuwa sawa sawa na serikali ya Mheshimiwa Rais. Pesa ya mabarabara imewekwa, mabarabara mingi ya eneo hili ya Manyatta na Runyenjes. Manyumba ya affordable housing ndio hiyo nasema hata imeisha. Sasa jameni, kwani we oppose anything for the sake of opposing? And the President of Kenya decided in his own wisdom to make very difficult decisions. Decisions which are going to transform the nation of Kenya within our lifetime. Rais William Ruto ametuelezea zaidi ya kwamba serikali na kanisa lazima tufanye kazi pamoja. Because we cannot even underestimate what the church is doing to ensure we have a Kenya which is united, to ensure we have our families are raising our children well.